Karibu katika kipindi kizuri cha Nuru ya Maisha. Somo ambalo liko hewani lina kichwa kinachosema usiogope kupigania kesho ya maisha yako. Usiogope kupigania kesho ya maisha yako. Ni mimi Mwalimu Peter nakaribisha hapa Nuru ya Maisha. Somo ambalo liko hewani, usiogope kupigania kesho ya maisha yako. Hakuna kitu muhimu katika safari ya maisha kama kukubali kuipigania kesho ya maisha yako. Tuna njia tofauti tofauti za kupigania, lakini tutaenda kuangalia njia tatu ambazo zitakusaidia sana kupigania safari ya maisha yako. Kwa hiyo usiogope. Siku zote unapotarajia kwenda mahali pazuri katika maisha, kuna kuwaga na vitisho vingi. Wewe usiogope. Njia ya kwanza ambayo itakusaidia sana ni hii: usiogope kuchagua marafiki wa kuambatana nao kwa kutumia au kutegemea hekima ya Mungu. Usiogope. Hakikisha unachagua watu au marafiki wa kuambatana nao kwa kutumia hekima ya Mungu. Adui wa maisha yako anapata nafasi ya kuharibu hatima ya maisha yako kwa kutumia watu walio karibu na wewe. Kile kitabu cha Mathayo 10:36 Biblia inasema hivi, na adui za mtu ni wale wa nyumbani mwako. Usiogope kuachana na watu ambao muda wao wa kuwa karibu na wewe umeisha. Ukiendelea kuambatana nao, unakuwa umefungua mlango wa adui kuharibu hatima ya maisha yako. Siku zote ambatana na watu ambao wataongeza thamani kwenye maisha yako. Kuachana na watu ambao ulikuwa umezoeana nao wakati mwingine ni ngumu sana. Wewe usiogope, kwa sababu kwa kuambatana nao unatengeneza kesho yako kuwa mbaya. Watakula muda wako, lakini watafungua milango kwa adui kuharibu kesho ya maisha yako. Unapoambatana na watu sahihi na kwa wakati uliokubalika na Mungu, we na uhakika hatima yako itakuwa ya furaha, amani na ushindi tele. Kwa hiyo Mungu akusaidie, akujalie hiyo hekima ya kuchagua bila kuwa na woga, ili kesho yako iwe njema sana machoni pa Mungu na machoni pako wewe mwenyewe. Jambo la pili ambalo litakusaidia sana, usiogope kufanya haya maamuzi. Usiseme mipango ya maisha yako, acha matokeo yaseme. Hiyo ni hekima ambayo itakusaidia safari ya maisha yako iwe ya ushindi, iwe ni njema. Na kwa kufanya hivyo utakuwa umeyapambania maisha yako. Unapotangaza kile unachotaka kufanya, unaruhusu asiyekupenda kupata nafasi ya kuweka mikakati ya kuzuia hilo unalofanya lisifanikiwe kwa njia tofauti tofauti. Mhubiri 7:12 anatukumbusha, anasema hivi, kwa maana hekima ni ulinzi, kama vile fedha ilivyo ulinzi, na ubora wa maarifa ni ya kwamba hekima umhifadhi yeye aliyonayo. Kwa hiyo siku zote unapojifunza kufunga mdomo wako juu ya kile unachokifanya, unatengeneza ulinzi. Mpango unapokamilika, utukufu wa Mungu unaonekana.
Na Mungu anapotukuzwa, uwe na uhakika maisha yako yataheshimishwa. Mungu akuwezeshe kutunza kile ulichokusudia kufanya. Acha mpango unapokamilika, watu wataona, na kile kinachoonekana kitajieleza chenyewe, na Mungu atapewa sifa. Jambo la tatu litakusaidia sana. Usiogope kufanya maamuzi haya. Utafanya maisha yako na safari nzima ya maisha yako kuwa nzuri, kuwa njema sana. Mambo ya jana yamepita, usiyape nafasi moyoni mwako, ila kumbuka kile ulichojifunza, kisha songa mbele. Utapata ustawi mkubwa sana. Inawezekana uliumizwa na watu uliowaamini katika safari ya maisha yako. Usisumbuke na maumivu yaliyotokea. Yaliyotokea yamekwisha tokea, huwezi kuyabadilisha. Cha muhimu kwako, chukua ulichojifunza, kitakusaidia katika safari ya maisha yako. Inawezekana moyo wako hauko tayari kusamehe wale waliokuumiza. Hayo ni mambo yalifanyika jana, juzi. Usiyape nafasi. Kusamehe ni kwa faida yako. Usipokubali kusamehe, unajizuia wewe mwenyewe kupata kibali kwa Mungu. Kwa hiyo unaruhusu uharibifu kupata nafasi katika safari ya maisha yako. Kwa hiyo uwe na utayari wa kusamehe. Inawezekana au kupata mafanikio yale uliyotarajia. Usiogope wala usikate tamaa. Maisha ni mapambano. Tafuta kwa nini hukufanikiwa kwa msaada wa Mungu. Ukipata hiyo sababu, ichukue, unakuwa ni mtaji wako wa kuleta mabadiliko kwa msaada wa Mungu kwenye maisha yako. Inawezekana huko nyuma uliomba, uliombewa ili uvuke katika hatua fulani ya maisha, na ukaona kama hakuna matokeo makubwa. Matokeo yapo, yapo. Endelea kuomba, usiache. Mabadiliko ni process, yanaanza taratibu, hatua kwa hatua. Imetupasa kumwomba Mungu bila kukoma, bila kukata tamaa. Mungu ni mwaminifu, kwa hiyo usiache, usiache, songa mbele. Hivi vitu vitatu vitakusaidia sana kuwa na safari njema katika maisha yako. Mungu akubariki sana na Mungu akutunze. Amen.